Wakati huo huo, habari kutoka Zanzibar zinasema makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amesema suala la kurudiwa kwa uchaguzi wa Zanzibar halina njia ya mkato, hivyo wananchi wasubiri tume ya uchaguzi itangaze siku ya kufanyika kwa uchaguzi huo. Amesema uchaguzi mkuu uliopita umefutwa kisheria na kwa kuzingatia matakwa ya katiba hiyo hivyo utarudiwa kwa kufuata maelekezo ya chombo kilichopewa mamlaka hiyo ambacho ni Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Na katiba ya Zanzibar ni Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ndio peke yake yenye mamlaka ya kusimamia na kuendesha uchaguzi, hakuna mwingine. Ndio maana CCM tume ilipotangaza kasema haraka haraka, sisi tunaridhia, kwa sababu sisi tunaheshimu katiba na sheria ya nchi yetu. Sasa wale wanasema wao hawataki, wao hawamo, wao na chama chao na hiari zao, sisi hatuwaingilii. Watu wache sisi na chama chetu turidhie yale ambayo yamo kwenye katiba ya nchi yetu. Halina haja ya kukejeliana, haina haja ya kutaka kutishana, hakuna haja ya kutaka kusemana. Mimi nimesikia yaliyozungumzwa katika press conference Dar es Salaam leo. Hayanitishi, hayanitii hofu, na nitabakia kwa rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba. Nataka nirudie tena, nitabakia kwa rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Na ilikuwa haiamini katiba ya Zanzibar kama iko sahihi tafsiri yangu mimi na mwanasheria mkuu wa serikali na serikali yetu, ana haki na uhuru kwenda mahakamani akahoji, akitaka aende mahakamani. Mahakama ikisema ninakosea leo nitaondoka.